Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika sisi tumeingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba ni furaha kubwa sana kwenye mwanadamu kuafikiwa kwenye kwake kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao kwamba ni mwezi wa watu kuvuna, kwenye watu kutafuta thawabu, kwa watu kufanya mambo ya khairati. Allah tabaraka wa taala katika mwezi huu katufaradhishia sisi funga kwa kusema, ya ayuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, hakika mmefaradhishiwa nyinyi funga kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu ili mupate kuwa wacha Mungu. Sisi tumefaradhishiwa saumu na Allah tabaraka wa taala, ya kwamba saumu ni faradhi kwetu sisi na twastahiki sisi kwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwenye hii aya ukiitizama utakuta ya kwamba lengo haswa la uchamungu kwenye uchamungu kupatikana ni sisi kwa kupitia saumu tunaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kupitia saumu hii, saumu inaweza kutufikisha sisi kwenye uchamungu, ambapo kwamba uchamungu juu ya tafsiri yake nyingi, wanazuoni wametafsiri neno uchamungu kwa aina tofauti tofauti. Miongoni mwao ikiwa ni Umar bin Abdul Aziz asema, laisa taqwa Allahi biqiyami llaili wala bisiyami nahari walakin taqwa Allahi tarku ma harrama Allahu wa adau maftaradhahu Allah. Haikuwa uchamungu ni kule mwanadamu kwenye kusimama visimamo vya usiku na kule mwanadamu kwenye kufunga michana, lakini uchamungu ni kwamba mwanadamu atekeleze kila alichofaradhishiwa na Allah tabaraka wa taala na kukiacha na kukiepuka kila alichokatazwa na Allah tabaraka wa taala. Sasa kama Muislamu na kama muumini na kama mwanadamu mwenye kuelewa mambo, tujitie sisi kwenye mizani, tujipime. Je, Ramadhani ikitoweka na Ramadhani ikiisha, twafikia sisi kwenye uchamungu huo? Saumu zetu zatufikisha sisi kwenye uchamungu huo? Lazima tuangalie saumu zetu, tudhibiti saumu zetu ili tufikie kwenye lengo haswa la uchamungu, ambapo kwamba njia yake hupitia kwa kupitia saumu. Sasa ni sisi kuwa na bidii na hima kwenye kuangalia saumu zetu. Na vipi tutafikia uchamungu kwa kupitia saumu zetu? Ni kufunga vile alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man swama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yoyote yule ambaye kwamba atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imana, na akiwa na imani ya kwamba ni amri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, wahtisaban, kisha kitarajia malipo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, ni mwanadamu kwake kusamehewa madhambi yake yale yaliyotangulia. Ina maana kwenye mwanadamu kufunga imana na wahtisaba ndio kwake kusamehewa madhambi. Ina maana itakuwa saumu ishamfikisha yeye kwenye lengo la uchamungu, kwa kuwa hasamehewi mtu madhambi yake mpaka saumu yake ikubaliwe. Na mwenye kukubaliwa siku zote, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah tabaraka wa taala hukubali wale ambao kwamba ni wacha Mungu na hukubali mambo yale ambao kwamba ni ya wacha Mungu. Ina maana ya kwamba tukifunga Ramadhani imanan wahtisaba, kwa sisi kuitia Ramadhani kwenye mizani na kufunga vile sheria ambavyo kwamba imeturuhusu sisi kufunga, basi Allah tabaraka wa taala takubali saumu zetu, na akikubali saumu zetu itakuwa saumu imetufikisha sisi kwenye malengo ambayo kwamba ni malengo ya uchamungu. Swala langu najiuliza mimi, kisha nawaulizana nyinyi mnaonitizama ndugu zanguni katika imani. Je, saumu zetu tunazofunga zatufikisha sisi kwenye uchamungu? Tuwe na bidii na tujitahidi mno na sana saumu zetu kutufikisha kwenye uchamungu, kwa sababu la uchamungu faida mwishowe hurudi kwetu sisi. Kwenye faida nyingi za uchamungu, lakini angalia moja peke yake, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yoyote yule ambaye kwamba Atamwogopa Allah tabaraka wa taala. Akifikiwa na mazito, Allah tabaraka wa taala atamuonesha uwepesi na atampa yeye njia ya kuweza kuepukana na mazito kama yale na kuweza mwanadamu kupata riziki kwa njia ambayo kwamba hakutarajia. Ndipo Imamu Shafi akasema, alaika bitaqwallahi yatika alarzaqu min haythu la tadri, ni juu yako mwanadamu kushikamana na jambo la uchamungu, zitakujilia wewe riziki kwa njia ambayo kwamba hata hukuzitarajia. Kwa hivyo la uchamungu faida rudi kwetu sisi, na sisi ndo tutafaidika tukipata uchamungu. Kwa hiyo njia tumepawa na Allah tabaraka wa taala, kwa kupitia saumu zetu tutafikia kwenye uchamungu, ni tufunge vile ambavyo kwamba tumeambiwa tufunge ili tufikie kwenye uchamungu na ili faida irudi kwetu sisi. Na muomba Allah tabaraka wa taala kwa haya tuliyozungumza atujalie ni wenye kuyasikia na kuyafanyia kazi. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.